Mtazamaji wa Mangoto TV, kama kawaida yetu sisi kazi yetu kubwa kama ambavyo tunaweza kukuambia ni kuweza kusogezea habari mbalimbali zinazohusu masuala ya kimichezo, masuala ya kiburudani, kisiasa, kiuchumi, lakini bila kusahau masuala mbalimbali yote yanayohusiana na muziki. Bwana, sasa kwa upande wa burudani bwana, tunao story kutoka kwa Harmonize Konde Boy mjeshi huyu ameshare kupitia Insta story yake na kusema kwamba ndani ya miaka 3 ana album tatu, kitu ambacho hakuna msanii wa generation yake ambaye ameshawahi kufanya hivyo. Mbali na hivyo, Harmonize amesema huenda albamu yake ya Made for Us inayotarajiwa kutoka Oktoba 28, 2022 siku ya Ijumaa ndiyo ikawa albamu ya mwisho ya Kiswahili. Bwana, kama ambavyo tunajua Harmonize ameweza kutoa albamu mwaka 2020. Harmonize ameweza kutoa albamu ambayo inaitwa Afro East, lakini pia mwaka 2021 ameweza kutoa albamu inaitwa High School. Bila kusahau mwaka huu pia anatarajia kutoa albamu ambayo inaenda kwa jina la Made for Us. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Insta story yake ameweza kushare na sisi bwana. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, lakini pia unaweza kunifollow kule Instagram, Twitter na Facebook. Bila kusahau TikTok huko ni follow, ni andika Nevu Official, utakuwa umetisha sana. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Mangoto TV.